Tunafahamu kwamba ndani ya mkoa wetu mambo mengi sana yametekelezwa na viongozi wetu wa kiserikali, na ndio maana leo kwa makusudi tukaamua tutembee maeneo haya manne kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo. Tumetembea lile eneo ambalo la soko ile hapa tu la Mwanakwerekwe, soko la Kibanda Maiti, ambapo soko hili ahadi za Mheshimiwa Rais za kuondoa wafanyabiashara katika sehemu ambazo mbalimbali zilikuwa hazina kiwango na kuja kuleta hapa, na imani kwamba hilo limefanikiwa. Mheshimiwa Rais amefanya hilo na tumeona hapa, tunajionea wenyewe jinsi ya soko limetengenezwa ndani ya eneo hili la Kibanda Maiti. Tumetembelea eneo la soko ambalo linajengwa kule Malindi, ambapo soko lile lina sasa hivi lina muda miaka kama 4 tangu liamuliwe kujengwa, na tumeona hatua iliyofikia mpaka sasa hivi. Imebakia hatua moja ambayo ilikuwa ni hatua mbili, moja ya bandari, moja ya jengo lenyewe la soko. Tunaona kwamba hatua ya bandari imeshafikiwa kwa kiwango 100%, sasa hivi tunakuja katika hatua ya jengo, na ametuambia kwamba kwa muda baada ya mwezi wa 8 tunatarajia soko litakuwa limemaliza na limekabidhiwa. Na tumeenda darajani kuangalia sehemu ile ya ambayo sehemu ya kuweka vitu vya baridi kwa ajili visiharibike, hatua iliyofikia mpaka sasa hivi, na tumeona changamoto yake. Tumeona kwa changamoto kwamba kule kunachokwama sasa ujenzi unakwamishwa na sababu ya mkandarasi. Na sisi sasa tutaagiza serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa tuangalie mkandarasi wa pale darajani anachukuliwa hatua gani ili tupate soko letu. Ahadi alituahidi imeshamalizika, siku zimekwisha. Atuahidi tena sasa tumalizia lini soko letu? Kama hawezi basi atuachie washughulikie watu wengine.
Ng'ara ng'ara hiyo, ona inapendeza.